Toka kwenye ukurasa wa mtayarishaji wa mziki, hapa nazungumzia producer maarufu Mr. T-Touch, amefunguka mambo haya hapa na mimi nitakusomea kama ilivyo hicho ambacho amekiandika. Kwa hiyo nitanukuu hapa. Ameandika kwamba ikitokea nimepata tatizo lolote la kiusalama kuanzia muda huu unapoona hii posti, atakuwa anahusika Rashid Makwilo almaarufu kama Chidy Benz na genge lake la wahuni, kwa sababu wamenifuata zaidi ya mara 4 au mara 5 kutaka kunifanyia fujo na kunipiga, lakini walishindwa kutokana na mazingira jinsi yalivyokuwa. Kuna siku kulikuwa na shughuli ya Zuchu Mlimani City, ilikuwa ni mahaba dindindi. Hii ndio ilikuwa sababu ya kila kinachoendelea sasa kati yangu mimi na yeye. Tulipishana kauli na Chidy Benz kwa sababu yeye kunifuata zaidi ya mara 3 akiniomba nimpatie 50,000, na nilipokataa zaidi ya mara 3 alitoa maneno machafu raundi ya 4 ambayo mimi nilikuwa naelekea toilet. Baada ya hapo tulitupiana maneno. Kibinadamu nilishindwa kuvumilia kuona mtu ambaye namjibu zaidi ya mara 3 kwamba sijabeba pesa anaanza kunitolea majibu mabaya. Nadhani hiyo ni sababu amenitafuta sana kunifanyia fujo, yeye akiwa na wenzake zaidi ya 6. Leo wakati natoka ofisini Sinza Palestina, nimewaona wakiwa wamesimama kwenye kijiwe fulani karibia na Palestina hospitali. Baada ya mimi kupita walinifuatilia, nadhani walinifuata taratibu, lakini kwa sababu nilikuwa natembeza gari kwa kasi kidogo wakashindwa kunifikia. Kozi wao walikuwa na bajaji na palikuwa hapana foleni ya kutisha, so niliweza kupita nikafika sehemu ambayo nilikuwa naenda, lakini sio mara moja wala sio mara mbili. Huyo mtu ananitafuta na lengo lake kubwa anataka kunidhuru. Nashtaki hapa kama ni ukurasa wangu ambao kila mtu anaweza kumpa taarifa mwingine kwa sababu ya hii posti, lakini pia ikiwa ni kama sehemu ya mimi kujiweka salama kwa sababu nimeshindwa kwenda polisi usiku huu kutokana na kilichotokea, so sina amani ya kunitosheleza. Kwa hiyo ikitokea chochote kibaya juu yangu, anayehusika ni Rashidi Mwakwilo almaarufu kama Chidy Benz. Nimefanya hivi sio kwa sababu nashindwa kumdhibiti, kumpiga au kufanya kitu chochote, bali naomba sheria ishike mkondo wake kwa sababu nimesikia ni mtu ambaye anajihusisha na vilevi vikali. Pia inasemekana kwamba anatumia madawa ya kulevya, japo mimi sina uhakika, lakini nipo hapa kwa ajili ya usalama wangu binafsi. Ameandika Mr. T-Touch, huyu ni producer kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo mimi nimekusomea tu hapa kama ambavyo yeye ameandika, lakini yoyote ambayo anaendelea nyuma ya pazia na nini ameshayaeleza hapa. Kwa hiyo acha tusubiri kile ambacho kitafuata, na sisi kazi yetu ni kukupa taarifa zaidi. Subscribe hapo, lakini pia kaa karibu na sisi kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook pamoja na Instagram. Tutaona upande wa Chidy Benz naye pia atasema nini, lakini mpaka sasa hivi huyo tu Mr. T-Touch ndo amezungumza. Acha tusubiri naye Mr. Chidy Benz, hizi tuhuma ambazo amezitoa bwana Mr. T-Touch atazijibu kwa namna gani? Wacha tusubiri. Asante, mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa. Mpaka.
Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.